Hatimaye katika nchi ya Senegal matokeo ya uchaguzi wa rais yametangazwa na mwanasiasa kijana mwenye umri wa miaka 44 anayejulikana kwa jina la Bassirou Diomaye Faye anayetoka kwenye chama cha Ousmane Sonko ametangazwa rasmi kuwa mshindi wa uchaguzi wa rais kwenye nchi hiyo ya Senegal na kuacha mbali wapinzani wenzake 18 waliokuwa wanagombea pamoja katika kinyang'anyiro hiko cha urais wa nchi ya Senegal. Najua unaweza kujiuliza imekuwaje, mbona Ousmane Sonko hajawa rais, badala yake amekuwa Faye ndo rais na Ousmane Sonko amekuwa msaidizi wake. Nikumbushe ilikuwa hivi: baada ya Ousmane Sonko kubambikiwa kashfa zilizomfanya akose vigezo vya kuwa mgombea urais wa nchi ya Senegal kwa mwaka huu 2024 na kuwekwa gerezani kipindi cha kampeni za uchaguzi, kitu alichofanya kwenye hiki chama cha Ousmane Sonko ni kubadilisha majina ya wagombea baada ya Sonko kuonekana kwamba jina lake lina kasoro kutokana na kashfa alizopewa, so akabadilisha jina la huyu Bassirou Diomaye Faye kwa sababu jina lake